Hello, naamini wote mko poa. Karibuni tena katika peji yetu ya Mamdogo Makeup Training Center, na leo nakwenda kuwaletea jinsi ambavyo tulikuwa tunaelekeza mafunzo yetu live darasani. Kumbuka mafunzo yetu ni kwa vitendo, tunafundisha kwa vitendo na nadharia, na leo tulikuwa tuna somo la kuchana staili ambazo za mteja tu ametoka kuseti na akaamua kuchana staili. Basi staili hii inaitwa kiduku cha bati. Staili hii inaitwa kiduku cha bati. Basi ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona ni jinsi gani ambavyo tumeipata hii style. Tumefundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo tumeanza kuchana na mpaka tulipofikia hapo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, naamini kabisa utaweza kujifunza kitu katika peji yetu. Tunapatikana Kimara Korogwe na Mbagala rangi tatu. Kwa hiyo unaweza unayependa kujifunza live, basi tunakukaribisha sana katika madarasa yetu uweze kujifunza, na pia unapomaliza kusoma katika chuo chetu tunakusaidia kutafuta kazi. Karibu tuanze pamoja. Na nipende kuomba radhi kidogo, sauti yangu ni ya mafua. Naamini mnaona hali ya hewa inayoendelea, lakini naamini tutaelewana.
Ukishatoka kumfunga mteja wako rolasi, kabla haujamchana style, unatakiwa kuhakikisha umeshanyoosha nywele zake zimekaa hivi vizuri. Kwa maana hiyo hapa tunaweza tukamchana mteja style yetu yoyote ambayo tunataka, aidha kama ni bati, kama ni bomba, kama tu atataka kubana nywele zake, kwa sababu mwingine anataka tu akishaosha nywele zake azinyooshe, kisha baada ya hapo abane tu kawaida zisimgasigasi. Sawa eh? Kwa cha kwanza kabisa tutazinyoosha nywele zake vizuri na kitana kidogo. Tunaanza kuchana na kitana kikubwa. Baada ya hapo tutatumia kitana kidogo. Kwanza basi upande huu utachana upande huu, na kama unaweza kuanza na upande huu utachana upande huu. Sawa eh? Kwa tutapeleka nywele zetu hivi, na kisha baada ya hapo utaingiza kitana chako kama hivi, alafu utashika.
Ujanja ni kujanja.
Tunapeleka tena huku hivi, alafu tunashika hapa. Kabla hujatoa kitana, na maana ndo utaingiza kidole chako gumba. Sawa eh? Unaweka tena hapa hivi, unatoa kidole hichi na hichi unakiweka hapa hivi. Unaona tulivyoshika hivi? Unashika hapo hivyo. Unachana.
Hili bati tutalichana kwa hapo katikati tu, na huku pembeni tutanyoosha nywele zetu kwa ajili ya kupata bomba. Tunanyoosha pembeni na pembeni, upande wa kulia na upande wa kushoto tunazinyoosha, na kisha baada ya hapo tutaanza kutengeneza bomba letu.
Baada ya hapo utachukua chupio tutaweka. Chupi zetu tutakuwa tunaziweka hivi, unaachilia. Kwenye kufungua chupio usiingize kidole hivi. Ukiingiza kidole hivi chupio mara nyingi sana zinaharibika. Kwa hiyo tunashika hapa hivi chupio. Sawa eh? Ukishashika hapa hivi unachukua kidole chako unafunua hapa hivi. Hapa. Hizi kidole chupi yako inabana hapa, inabana nyama hivi. Tumeona eh? Tumeshika chupi vidole vingapi?
Viwili.
Vitatu bwana. Moja, mbili, tatu. Ukishakuwa hivyo ndo tunachukua sasa tunaipeleka. Sasa ili ifunge, na maana tutaichukua tutaiweka nyuma ya huyu. Tunamfunga huyu wa mbele ili asije akateleza na kwenda mahali. Unaona hapa hivi? Tutachukua tena tutaiweka nyuma ya huyu. Ikishakaa tutachukua nywele zetu tutazirudisha upande huu. Tunarudisha upande huu, tunachukua kitana chetu. Mkono huu unakuwa nyuma na kitana kinakuwa mbele. Kisha baada ya hapo unaingiza kitana chako kama hivi.
Ingiza, unaweza ukavutia kidogo kuhakikisha ile chupio ya ndani tumeificha. Mwanzo tulikuwa tunachukua chupio zetu tunazipeleka hivi. Sasa hivi tunachukua tunazipeleka chini. Lakini mwanzo pia tulikuwa tunashika nywele moja, sasa hivi tunashika nywele mbili. Tunashika nywele ya chini na tunashika nywele ya juu. Nywele ya chini tunaingiza hivyo na nywele ya juu tunaingiza hivyo. Tunakamatanisha pamoja, alafu ndo tunapeleka chupio yetu ndani. Chupio isionekane. Sawa? Tutachukua tena, tutapeleka hapo. Mbona una hema kwa nguvu? Tunachukua tena chini na juu, tunaunganisha hapa. Sawa sawa. Kwa nywele yetu nyuma imekuwa.
Kwa hiyo nyuma muonekano wetu utakuwa kama hivyo ambao ni wa bomba, na mbele muonekano wetu utakuwa ni wa bati. Mamdogo Makeup Training Center ni chuo ambacho kinatoa mafunzo mbalimbali ya urembo, lakini tuna kozi ya keki, tuna kozi ya mapambo ya kumbi, tuna kozi ya ufundi cherehani na tuna kozi mbalimbali ambazo ni za ujasiriamali kukufundisha wewe jinsi gani ambavyo unaweza ukaendesha biashara yako ya saluni, na kozi hiyo ni bure kabisa. Na kwa mteja ambaye hatapenda basi kichwa chake kiwe kidogo sana, tunaweza tukazinyanyua nywele zake kidogo kama unavyoona tulivyonyanyua hapo, na kichwa kikapata muonekano mkubwa kidogo. Jamani, mafunzo yetu ni kwa vitendo, tunawakaribisha sana. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu, lakini pia tunafungua branch Kigamboni. Kwa wale Kigamboni, basi siku sio nyingi tutafungua branch Kigamboni. Karibuni sana. Na kama hivyo mnamuona mteja wetu amependeza sana, style yake ni simple lakini amependeza.